Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, tunaenda mwendelezo wa simulizi ya Samira Muuza Sambusa. Tuliishia pale ambapo shule ilipofunguliwa, Samira alianza kuelekea shuleni na njiani akakutana na shoga yake kipenzi ajulikanaye kwa jina la Zena. Mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Ehe, niambie shoga yangu za masiku. Salama tu besti, ila Zena leo unipe namba yako ya simu. Unataka kuniambia umepata simu Samira? Si umesema mama yako anakukataza wewe? Ndiyo, mama ananikataza, lakini natumia kwa siri sana. Tena nikwambie tu, simu yenyewe nimenunuliwa na yule Johnny. Yaani mwanaume sio bahili yule, inaonyesha mtoaji sana. Samira aliongea maneno hayo kumwelekeza Zena. Zena akaguna kidogo. Zena alijikuta akiguna, maana kuna jambo alihisi linaendelea, sio kawaida. Yaani haiwezekani mtu atoe simu bure bure hivi bila kuhitaji kitu chochote. Samira alimwambia, unaguna nini sasa? Zena akasema, amna, lakini huyo Joni huyo kuwa makini naye, maana nina wasiwasi naye, huenda amekupa simu na ana malengo yake. We naye umeanza tena wivu, Samira alikuwa akimwambia shoga yake Zena. Zena akamwambia, sio wivu, lakini nakwambia kweli. Ila tuache hayo, tuongelee kuhusu Akram kwanza. Siku ile wakati unaongea na huyo Johnny, basi alikuwa akiwatazama, alafu baada ya hapo nilimuona hana raha kabisa. Mi nahisi kuna jambo kwenye nafsi yake. Ah, we naye umeanza tena na huyo kichaa wako. Kwanza sipendi hata kumsikia. Hebu tupilia huko habari zake, alafu Johnny leo anahamia shuleni kwetu, nikwambie shoga yangu Zena. Kwa hiyo habari ziwe ni Johnny tu na sio huyo mshamba wako Akram. Alitamba Samira kwa kuzungumza na shoga yake Zena na kumwambia maneno kama hayo akiwa na faraja kabisa baada ya kukabidhiwa smartphone. Samira aliongea kwa kujiamini, lakini alipomtazama Zena alimwona akiwa kimya sana, huku macho yake yakitazama mbele, hivyo ilimbidi naye atazame, ambapo alikutana uso kwa uso na Akram. Tena yote macho yaligongana, na yote yale aliyokuwa akizungumza Akram alikuwa akiyasikia vyema kabisa. Hali ilikuwa ni hatari kwelikweli, maana mambo yalikuwa mazito sana. Maneno yote aliyokuwa akiongea Samira kumwambia Zena, basi Akram alikuwa ameyasikia na kuumiza sana. Aliumizwa kwa kiasi kikubwa, lakini hakuwa na jinsi. Alikuwa mpole sana, ila Samira alionekana kuto kujali. Alimtazama Akram kwa muda na kuondoka zake, akimwacha Zena bado amesimama. Zena kwa huruma na aibu alimsogelea Akram na kusimama mbele yake akiwa haelewi aanze vipi kumsemesha Akram, maana alikuwa amesikia walichokuwa wakimteta. Akram, samahani sana, unajua kwamba mimi nilikuwa namwambia Samira. Zena alibaki kuuma maneno hivi, wala aelewi nini aanze na nini aseme, kwa sababu Akram aliwaona walichokuwa wakizungumza, huku akitazama chini Zena kwa aibu. Lakini Akram alibidi azungumze na kumkatisha alichokuwa anataka kuongea Zena. Akram akamwambia Zena, usijali bana, ni mambo ya kawaida. Nafahamu wewe hukunisema vibaya, kwa hiyo ni sawa tu, unaweza kwenda na kuendelea na shughuli zako. Zena akasema, asante sana Akram, pia pole sana, maana najua jinsi gani unapitia magumu, ila naamini Samira ipo siku atakuelewa na kukuomba Samahani, lakini naamini kabisa na kuomba kama unampenda mwambie ili usiendelee kuteseka moyoni mwako. Akram akasema sawa. Akram aligeuka na kuondoka zake akimwacha Zena akimsindikiza kwa macho na kumwonea huruma sana, maana alikuwa ni mtu anayeteseka sana juu ya Samira. Kweli mapenzi hayana ukomando jamani. Huyu Akramu mjanja ninayemjua mimi, anayepiganiwa na wanawake, leo amekuwa mpole kwa Samira. Kweli mapenzi da, shikamoo jamani. Mapenzi ni jambo zito. Zena taratibu sana alianza kujongea kuelekea shule, ila hakuacha kumfikiria Akram na kumwonea huruma sana kwa anayopitia. Muda ulisogea mpaka inatimu saa 2 asubuhi. Wanafunzi wote walikuwa wamekusanyika mstarini kama taratibu zilivyo, lakini muda wote Akram macho yake yalikuwa bize kutazama walipo wanawake akimtafuta Samira. Huyu Samira yuko wapi? Au atakuwa hajakaa mstarini, maana namuona Zena tu pale. Akram alijisemea mwenyewe, lakini muda si punde Samira naye alifika na kwenda kusimama karibu na Zena, maana alikuwa mwanzo bado hajatoka darasani. Akram kidogo moyo wake ulitulia na kujikuta akitabasamu, ila wakati wanafunzi wapo mstarini, kuna gari moja kubwa ya kifahari iliwasili shuleni pale, ambapo iliwafanya wanafunzi wote kuelekeza macho yao kulitazama gari lile, maana ilikuwa ni gari ya bei mbaya sana. Katika gari lile alishuka mzee mmoja wa makamo hivi ambaye alifuatiwa na mwanafunzi wa kiume, lakini Samira alipomtazama vizuri mwanafunzi yule, moyo wake ulimwenda kasi sana, maana hakuwa mwingine ila alikuwa ni kipenzi chake ajulikanaye kwa jina la Joni, yaani Joni ambaye walikutana kule walipokwenda kwa ajili ya mashindano. Alijikuta na furaha sana Samira isiyo kawaida. Alitamani kuruka ruka, lakini haikuwezekana, maana wangemuona kichaa. Hata hakupatiwa adhabu yoyote ile, ila alipagawa sana kwa kweli Samira. Zena, umemwona Joni? Jamani, mpaka raha yaani natamani kuruka ruka da! Mungu wangu, sijui nieleze vipi furaha niliyokuwa nayo jamani. Hebu tulia bana na wewe. Kwani John ni nani? Ah, si mwanaume tu kama wanaume wengine, au John atakuwa rais wa nchi? Zena aliongea kwa kuboreka. Alipomtazama Akram alimwona akimtazama Samira huku macho yake yakiwa yametanda na machozi mazito kabisa. Ilikuwa ni huruma sana, lakini hakuwa na kitu cha kufanya zaidi ya kujikuta tu na yeye akiumia ndani ya nafsi yake. Taratibu zote zilifanyika na wanafunzi waliruhusiwa kuelekea madarasani, lakini hata Samira alipokuwa darasani alikuwa bado mwenye shauku ya kutaka kujua Joni ataingia darasa gani. Mambo yalikuwa mazito kwa kweli. Alafu Zena, nikuombe kitu shoga yangu, na ninachotaka kukuomba ni kwamba kama Joni akiingia darasa hili basi umpishe nikae naye hapa, alafu wewe utafute sehemu nyingine, au unaonaje rafiki yangu? Zena akamjibu Samira, nyoo, yaani niinuke hapa kisa huyo mpuuzi wako? Afadhali angekuwa anakuja Akram ningemwacha akae, lakini sio huyo Joni wako. Au kama unataka uinuke wewe mkatafute sehemu ya kukaa sawa, lakini sio hapa. Zena aliongea maneno hayo kwa hasira baada ya kumwona Samira amepagawa sana juu ya Joni. We naye, haya nitainuka, lakini roho mbaya tu imekujaa, mwangalie kwanza. Kama roho yangu mbaya ipake rangi iwe nzuri, lakini nimeshasema hivyo, kwa hiyo Ujumbe umekufikia bibi wewe, sawa? Zena alikuwa mwongeaji bana, alikuwa ni mtu hatari sana kwa kuongea. Kwa maana Zena alikuwa akimchamba shoga yake Samira baada ya tukio hilo. Yaani alikuwa kama amemeza redio Zena siku hiyo. Aliona Samira amepitiliza furaha, na Zena mara nyingi hapendi kumwona Akram akiumia juu ya Samira. Ingawa Zena na Samira ni marafiki wakubwa sana. Okay, sawa, nimekuelewa. Maneno hayo alisema Samira. Sasa tumfahamu kidogo Zena. Zena ni binti wa miaka 19, binti wa pili kwenye familia ya mzee Sango ambaye alibarikiwa kupata watoto watatu aliozaa na mke wake. Wa kwanza ambaye alifariki kabla ya kumwoa mke wa pili ambaye ni mama wa kambo wa Zena. Zena alikuwa ni binti wa saizi, hakuwa mrefu wala mfupi, hakuwa mnene wala mwembamba, ila alikuwa na wastani, lakini Mungu alimjalia shepu namba 8. Ngozi nyeupe iliyomfanya Zena kuonekana mwenye nuru sana. Ilimfanya wanawake wengi wakimwona wafanye midomo yao kuwa wazi. Walimu kadhaa wa kiume walifikia hatua ya kumtongoza Zena pia, lakini msimamo wake ulimfanya awapige chini na hata wengine waliishia kufukuzwa kazi. Zena huyu ni shoga yake na Samira, na Samira naye ni binti mmoja mrembo sana, ni binti ambaye anatisha sana. Basi Samira aliendelea kusubiri na kusubiri, lakini ilikuwa kimya sana, na mwisho alikata tamaa. Alijua kwa vyovyote lazima Joni atakuwa amepangiwa darasa jingine na sio lao kama alivyofikiri awali. Masomo yalianza, lakini Samira hakuzingatia kabisa. Akili yake ilikuwa kwa Joni na mpaka inatimu majira ya saa 8 wanatoka mapumziko, bado alikuwa akiangaza macho huku na kule kumtafuta Joni. Mambo Samira, ilikuwa ni sauti ya kiume iliyotokea nyuma kwa Samira ambaye aligeuka haraka, lakini hakuamini kumwona Joni, mwanaume ambaye alimfanya ashindwe kusoma kwa raha kabisa. Ho Joni, jamani, poa, mzima wewe Joni? Baada Samira alipogundua kwamba aliyemwita ni Joni, alipagawa sana. Maana Joni wewe umehamia shule yetu jamani, maana hapa nilikuwa ndio naangaza macho kukutafuta wewe, ila kutana na rafiki yangu yule niliyekuwa nakwambia anaitwa Zena. Samira alimtambulisha Zena kwa Joni, na bila kinyongo Joni alimsalimia Zena huku akimpatia mkono. Samira aliongea maneno hayo na kumtambulisha Joni kwa rafiki yake kipenzi ajulikanaye kwa jina la Zena, kumwambia Joni, nimefurahi sana kuhamia katika shule yetu na hivyo ngoja nikuonyeshe Zena alipo. Joni akaanza kumsalimia Zena. Mambo Zena. Zena akamjibu Joni, mambo kwa Yesu, alafu sioni kama inapendeza jina langu likatajwa kwenye mdomo wako, kwa hiyo samahani sana. Zena hakutaka kupokea salamu ya Joni, maana alijua ndiyo anafanya Akram kaishi kwa kuumia kila siku. Basi alimtazama juu mpaka chini kwa kumnyali na kuondoka zake akimwacha Joni haelewi. Joni alishangazwa kwa kweli kumuona shoga wake na Samira anamnyari yeye, hajui sababu kitu gani kinachoendelea. Samira, jamani, shoga yako ana nini? Mbona kama simuelewi? Au nimekosea kumsalimia jamani? Ah, usijali Joni, ni shida zake tu binafsi, wala usimjali. Si unajua tena watoto wa Kitanga walivyo na maringo sana, wanalinga hatari. Kwa hiyo achana naye. Niambie, mzima lakini Joni? Ah, Samira akamwambia John maneno hayo ili asijali sana kwa lile lililotokea pale. Kwa maana kukawa kama kuna kibifu kidogo hivi baina ya Zena na Samira, kwa sababu Zena nia yake anataka Samira ampende Akram, kwa sababu Akram ampendi, anampenda sana Samira, lakini Samira ampende Akram kutokana na matukio aliyomfanyia huko nyuma. Basi Samira akamwambia, ehe, lakini mzima rafiki yangu? John akamjibu Samira, ah, mimi mzima, ila twende basi mgahawani, maana nipo na njaa hapa, sio poa. John alimshika mkono Samira na kuelekea zao mgahawani. Muda wote huo Akram alikuwa ametulia pembeni akiwatazama na kuumia mwenyewe akimwona Samira ameshikana mkono na John ambaye alihamia katika shule yao. Akram alikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu John amekuja kumuumiza zaidi na zaidi. Akiwa ametulia hapo alifika Debora, na siku hiyo alikuwa na mwanaume mwingine ili tu kumrusha roho, ili angejua kama Akram hana mpango naye wala asingejisumbua. Debora huyu alikuwa ni demu wake na yani ni demu wake na Akram, lakini Akram hampendi Debora, amejikuta tu anatokea kumpenda Samira. Lakini Debora naye siku hiyo akatafuta mwanamume mwingine na kumpitishia Akram, alimradi apate kumrusha roho. Ila Akram hana time kabisa na yeye. Basi akiwa ametulia hapo, Akram alifika Debora, na siku hiyo alikuwa na mwanamume mwingine kabisa, ili tu kumrisha roho Akram. Angejua kama Akram hana mpango na wala asingejisumbua Debora. Basi alisogea na mwanamume wake na kumpa salamu Akram ambaye aliinuka na kuondoka zake. Taratibu alielekea mgahawani, ila alipofika alisikia akiitwa na aliyekuwa akimwita alikuwa ni Zena. Hakutaka kukataa wito, alisogea mpaka alipo Zena na kuombwa ajumuike naye. Ah, Zena, unajua nilikuwa na jamani Akram, hebu acha zako, alafu nataka nikupe mbinu za kumpata Samira. Wakati huo Akram amemwita Zena. Zena akamwambia, jamani Akram, hebu acha mambo zako bwana, alafu nataka nikupe mbinu za kumpata Samira. Kwa hiyo kama unampenda basi kaa chini, ila kama unataka umwachie John basi nenda. Zena alimwita Akram na kumwambia maneno hayo. Maneno hayo yalimfanya Akram aketi chini haraka, maana alikuwa akimpenda kweli Samira, ingawa walikuwa maadui wa siku nyingi sana. Zena anampa mbinu za kumpata Samira, anampa mbinu Akram baada ya kumwona ameumia kwa muda mrefu sana, hivyo anajaribu kumpa mbinu jinsi gani anaweza akampata Samira. Sasa sikia nikwambie, maana nakuona tu unaishia kula kwa macho, ila ni hivi, leo nitafanya kila niwezalo ukutane na Samira, kwa hiyo usiniangushe. Akram akamuuliza kivipi? Jamani Akram, si unamweleza unavyojisikia? Yaani unajua nikuibie siri tu, yule mwanaume anayetembea na Samira sio mpenzi wake, yaani bado hawajaambiana kama wanapendana. Kwa hiyo ni muda wako sasa kufanya ukweli. Akram akasema sawa, nitafanya hivyo Zena, usijali, najua unajua maumivu yangu, ndio maana unaniambia jambo kama hilo. Akramu ilibidi akubali ili kumpa moyo Zena, lakini ukweli alijua hakuna linalowezekana, au kama kujaribu jaribu hivi huenda ikawa bahati, lakini kusema atakubaliwa ilikuwa ni 1% tu. Baada ya vipindi vya mchana kupita, Zena aliongea na Akramu na kumpangilia vizuri, ambapo alimtaka aende kwenye darasa lililokuwa tupu, kisha yeye ataongea na Samira Na atamfuata huko. Akram hakuwa na muda wa kuchelewa. Alifanya kama alivyoambiwa na Zena. Ilibidi kwenda kuongea na Samira ambaye alikuwa akipakia vitabu vyake kwenye begi. Samira, nilikuwa na jambo nataka kukwambia, kwa hiyo niahidi hautakataa basi. Zena baada ya kumfikia Samira rafiki yake alizungumza, lakini Samira alikuwa hamuelewi Zena alikuwa anataka kumwambia kitu gani hivi. Alikuwa haya shogangu, ukitaka chonambia siwezi kukukatalia wewe tena udugu wangu. Maneno hayo akawa anasema Samira kumwambia Zena. Unamaanisha nini na unataka kuniambia nini? Sema kwanza, alafu ndio nijue nakubali kuweka ahadi au la, lakini kinyume na hapo siwezi kukuahidi shoga. Maneno hayo akaanza Samira kumwambia shoga yake Zena. Zena akacheka, basi sawa, ila anataka kuna mtu uende kuonana naye, yuko darasa linalofuata. Sawa eh? Hilo darasa ambalo liko tupu, nenda huko. Kwa hiyo naomba uniahidi basi utaenda kuonana naye. Samira akasema Samira aliguna, lakini mwisho ilibidi amwahidi Zena kuwa atakwenda kuonana naye, japo hakumfahamu mtu huyo ni nani. Basi asante sana kwa kuniahidi, pia utimize ahadi yako. Kwa hiyo nenda sasa hivi kabla kengele ya kuondoka nyumbani haijagongwa. Maneno hayo akawa anamwambia Zena, anamwambia Samira aende haraka kabla kengele haijagongwa ili akaonana naye huyo mtu ambaye yuko katika darasa ambalo liko tupu. Samira akasema okay. Samira ibidi ainuke na kuelekea huko alipoambiwa, lakini upande wa Akram alikuwa hana raha, yaani alikuwa akienda huku na kule akitafuta mbinu za kuanza kuongea na Samira mpaka akamwelewa. Yaani Akramu alikuwa na mashaka sana, alikuwa anashangaa na kujiwaza na kuwazua kutafuta mbinu gani atumie ili mradi fursa hiyo aliyopewa ya kuzungumza na Samira azungumze naye mpaka Samira amwelewe. Sasa sijui kama atanielewa, lakini sitakiwi kukata tamaa, najua kila kitu kinawezekana bana. Akramu wakati anawaza yake alisikia hatua za mtu akiingia, na alipotupa macho yake kutazama nani anaingia, alishangaa alikuwa ni Samira. Sasa anaingia katika ile darasa ambalo liko tupu na Akramu amekaa humo kama alivyoambiwa na shoga yake Zena amsubirie humo. Moyo ulimwenda kasi sana, lakini alijikaza Akramu tu. Hata Samira alipomuona Akram alishangaa sana kwamba mtu wenyewe kumbe ni Akram. Alisimama na kutamani kurudi, ila kwa kuwa alimwahidi Zena basi ilibidi kuingia na kusogea mpaka alipo Akram. Ehe, mtoto wa tajiri, niambie umeniitia nini? Samira, hebu kwanza tulia. Najua una hasira na mimi, lakini nilikuwa naomba unisamee kwanza, alafu nina jambo la muhimu nataka kukwambia. Kwa hiyo naomba punguza hasira Samia. Okay, sema nakusikiliza. Samira ilibidi awe mpole kumsikiliza Akram. Bila kuchelewa alianza kueleza kile kilichokuwa kinamsibu ndani ya moyo wake. Samira, unajua wewe ni binti mrembo sana, binti ambaye mwanamume yeyote yule anayekutazama au kukuona kwa mara moja anatamani kuwa na wewe. Kwa hiyo nimekuita hapa, nilikuwa nahitaji kukuambia jambo tu. Akram aliweka nukta hapo na kumtazama Samira ambaye alikuwa makini sana kumsikiliza Akram. Samira, nimekuwa nikiliweka hili moyoni kwa muda mrefu sana na limekuwa likinitesa moyo wangu kila siku, ila leo acha nilitoe na nikueleze kuwa nakupenda sana Samira. Akramu alifanikiwa kueleza kile kilichokuwa kinamsibu kwa muda mrefu, lakini Samira alijikuta akichukia na kumpiga kibao kizito sana Akramu, ambaye alijikuta akigeuza shingo na kutazama pembeni. Unafikiri mimi ni mtu rahisi hivyo eh? Alafu nikwambie tu, sikupendi na sipo tayari kuwa na wewe kamwe. Kwa hiyo nielewe hivyo na unikome kabisa, shenzi we. Samira hakuishia kuongea tu ila aliinua mkono wake kwa mara nyingine tena ili kumpiga Akram, lakini Zena alifika na kumdaka mkono huo, kwa maana alikuwa akiona kilichokuwa kinaendelea. Mpaka Akram kujieleza na kupigwa kibao cha kwanza ilikuwa ni hali ngumu sana, kwani Akramu alijisikia vibaya sana. Akram kwa kweli, kwa kipigo kile alijisikia vibaya sana. Aliona kana kwamba Zena alimwingiza katika moto ambao yeye asingeweza kuuzima. Samira alimtazama Akramu kwa kumpandisha na kumshusha, kisha aligeuka na kuondoka akimwacha haamini kwa kilichotokea. Mwanamke anayempenda leo amempiga kibao kama mtoto mdogo, na sababu ilikuwa ni kueleza tu hisia zake. Hivyo Samira wakati anaondoka, Akram alikuwa na wakati mgumu sana. Pole sana Akram, pia nisamee mimi kwa sababu ndiye nimekushauri kumweleza hisia zako, kwa hiyo nisamee sana. Zena alihisi maumivu makali sana na kumwambia Akram, pole sana, mimi lengo langu halikuwa baya, lakini kwa kuwa Zena amefanya hivyo, basi naomba unisamee mimi niliyokushauri uzungumze naye. Hakukuwa na haja ya kuomba msamaha kwa sababu hata nisingepigwa leo basi ningepigwa siku nyingine, ila nikushukuru tu kwa kunitengenezea nafasi hii ya kueleza hisia zangu. Akram baada ya kuongea hayo aliondoka zake akimwacha Zena amesimama hapo hapo katika eneo la tukio. Ina maana Samira ndiyo amekuwa mbaya namna hii? Hata kama humpendi unamwambia basi kistaarabu, lakini sio kumpiga kibao. Mapenzi ni hisia na sio vita jamani. Zena alibaki akijisemea tu kama kichaa, lakini alishtuka baada ya kusikia kengele ya kuruhusiwa ikigongwa. Kengele iligongwa ya kuruhusiwa kuondoka. Alitoka haraka na kuelekea darasani kuchukua begi lake, lakini alimkuta Samira amesimama na Joni kwa mara nyingine, kwa maana Joni alimfuata Samira darasani. Jambo hili lilimkera sana, na ukizingatia Akram naye alikuwa darasani humo humo. Yaani Akramu amepatwa na maumivu mazito sana. Ili kumkomoa Joni, alisogea na kumpiga kikumbo. Ilibaki kidogo tu Joni aanguke, lakini alijizuia, ila alijiumiza kisogo kidogo, alijiumiza Joni mkononi. Samira alifanya visa hivi vyote katika hali ya kumtetea Akram apate. Zena alifanya tukio hili kwa ajili ya kumtetea tu Akram ampate Samira. Zena, unaugua kichaa wewe? Sasa ni roho gani hiyo mbaya jamani? Je, kama ungemuumiza mwenzako? Samira aliongea kwa hasira ilionyesha wazi alikerwa sana na kitendo alichokifanya Zena cha kumpushi Joni. Yaani ikawa ni kama vita vile ya mahusiano. Inaonekana Zena anatamani Akram awe naye, awe na Samira, lakini Samira hana hisia na Akram kwa sababu ana historia naye ndefu sana.
Samila aliongea kwa hasira sana. Ilionyesha wazi alikerwa sana na kitendo alichofanyiwa na Zena. Kama ungekuwa unajua maumivu ya mtu anayeumia, wala usingeumiza mwingine. Pia hapa aliposimama ni njiani, kwa hiyo kama nimeumiza sorry. Zena aliongea kwa fumbo, kisha alisogea na kuchukua begi lake, lakini wakati anataka kuondoka, Samila alimsimamisha. Zena, ina maana utaki kuongozana na mimi leo? Jamani, shoga yangu, eh? Mambo gani hayo unataka kunifanyia?